Kwa wale wadada wakubwa wakubwa ambao umri umeshafika wa kuolewa, hivi umeshawahi kupitia kipindi ambacho unakuwa desperate na ndoa? Sasa ngoja nikupe story. Kuna muda unafika, jamii inakuwa inataka uolewe, wazazi wanakuwa wanataka uolewe, familia kwa ujumla inataka uolewe, na huna mtu anayeeleweka. Unajua unakuwa unachanganyikiwa, maanake anaweza akatokea mtu mwingine amekuja tu labda kwa lengo lake mwenyewe anapita, ukawa kwenye akili zako unahisi huyu ndio wa kunioa. Hmm? Ngoja nikupe stori ya rafiki yangu mmoja. Huyo rafiki yangu ni muda sasa umepita, alikuwa katika mahusiano naye alikuwa anapitia kwenye hicho kipindi cha kuwa desperate, yaani wazazi wanamwangalia, wewe kazi tayari unayo eh? Umeshapata, una kazi nzuri, umesoma, saizi tuletee mkwe. Sasa kutokana na kuwa desperate, yule rafiki yangu ikabidi aongee na huyo boyfriend wake, akamwambia wazazi wanataka ukajitambulishe. Jamaa akasema mimi sina hela kwa sasa. Haina shida, mimi nitakulipia, yaani nitakusaidia, nitakusapoti. Hebu fikiria mtu alivyokuwa desperate mpaka anakuwa tayari kutoa pesa yake ili ni kama ajilipie mahari. Mdada wa watu, kwa sababu alikuwa na uwezo, alikuwa na kazi yake nzuri, akachukua hela yake akampa jamaa, nenda basi kajitambulishe nyumbani ukatoe posa. Kijana wa watu hakuwa na hiana, akaichukua ile hela akaenda kutoa posa. Huwa wanaanza kwanza posa. Walipomaliza posa, ukishatoa posa ndo wazazi, familia ya wazazi wa kike wanakupa barua ambayo ina utaratibu mahali utalipa 1 2 3 4 5 6. Akapewa hiyo barua ya mahali. Baada ya hapo, jamaa bado amekaza kwamba mimi bwana, sijajipanga vizuri, wewe ndio unanilazimisha mimi nikuoe, lakini mimi siko vizuri kwa saizi. Binti bado akasema nitakomaa. Ikabidi kwa sababu ilikuwa inahitajika mahali na walipewa kama huwa hawapewi muda, by the way, wanaambiwa mtakapokuwa tayari tatuambia. So binti akasema basi mimi nitajipanga, nitachukua mkopo. Yaani mtu anachukua mkopo ajilipie mahali ili aolewe. Lakini unajua wazazi na walezi haya na hii jamii inayotuzunguka ndio inayochangia. Binti akajipanga, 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 akaamua kuchukua mkopo kwa sababu yeye ni mfanyakazi wa serikalini na anakopesheka. Akakopa mkopo ili aweze kujilipia mahali, ili aweze kumpa huyo mchumba alipe mahali. Akampa jamaa. Wazazi wakapewa taarifa kwamba hao watu wapo tayari, mshenga akawaambia kwamba wapo tayari, kwa hiyo siku fulani wanakuja kutoa mahali. Ikumbuke kwamba pesa ni ya yule binti, alienda kukopa benki akampa jamaa. Kwa hiyo vile vitu vyote vya kwenye mahali walivyoviorodhesha, gharama yake yote ilikuwa ni hela ya yule binti. Mashamshami yakaanza. Unajua ukiwa nyumbani, yani sherehe inafanyika nyumbani sasa kwa mtoto wa kike, kwa huyo rafiki yangu ndo sherehe ilikuwa inafanyika, yeye ndo kagharamia kupamba, sijui mambo ya mapambo, sijui chakula, ndugu wale kukaribishwa, aligharamia yeye kila kitu, pesa ya mkopo. Ni kuwa desperate ni kubaya. Basi sherehe ikafanyika pale, utaratibu ukaenda vizuri, akapewa haya sasa muda wa kutoa mahali, hichi na hichi kinahitajika, kama utaratibu ambavyo unakuwa wa Kiafrika. Kunakuwa na wajomba pale, wakina shangazi, Orodhesha kitu fulani tiki, kitu fulani. Kwa hiyo akawa amemaliza mahali yote, akaambiwa ataje tarehe ya ndoa, akataja tarehe ya ndoa ni tarehe fulani. Walikuwa washaongea na mwenzie tarehe ya ndoa ni tarehe fulani. Tarehe ya ndoa ikatajwa, sherehe ikawa imeisha vizuri nini na nini, na pete ya uchumba akavalishwa. Na ukumbuke pete ya uchumba alinunua binti mwenyewe, kaenda kanunua akampa, haya, utanivalisha pete hii. Nyie, unajua kuwa desperate tunakuwa kama ni mtu umechanganyikiwa changanyikiwa hivi. Omba isikukute. Yaani kama mdada unanitazama hapa, ilishawahi kupitia hiyo hali ya kuwa desperate, utakuwa unanielewa. Yaani unakuwa na ile hamu ya kutaka kuolewa, unakuwa na ile hamu tashwishwi ya kutaka kuambia watu na mimi naoleka, na mimi nimeonekana, yaani ile kujionyesha. Lakini kumbe huku nyuma ya pazia unasafa. Haya, swala la mali limepita vizuri, ndo yupo sasa anajiandaa kwa ajili ya ndoa. Maandalizi ya harusi yakawa yanaendelea. Yule rafiki yangu alikuwa busy, akaandaa grupu la send off, akaandaa grupu la kitchen party, kwa sababu alikuwa anataka pia kufanya na kitchen party. Mimi nilikuwa kwenye grupu hili la send off. Tukaendelea na kutoa ahadi, mimi nitachanga kiasi fulani, mimi nitachanga kiasi fulani, na yeye alikuwa anasimamia hilo grupu, akamchagua na mwenzetu mmoja akawa ndo anakusanya hiyo michango. Ukishindwa kutuma kwake, unatuma kwa huyo muhasibu ambaye alimchagua. Miezi miwili kabla ya kufikia kwenye harusi, jamaa akakata mawasiliano. Ha! Dada alishtuka. Unajua ile kuchanganyikiwa. Ulizia kwa ndugu zake, anasema mbona sisi tunawasiliana naye vizuri. Na shida ilikuwa ni kwamba huyu msichana alikuwa anakaa mkoa mwingine na huyu mwanaume alikuwa anakaa mkoa mwingine. Ndugu anasema sisi tunawasiliana naye vizuri, mbona hakuna tatizo lolote? Hebu jaribu kumcheki kwa namba hii. Akiwa akimcheki kwa namba nyingine hapokei simu. Anamtumia message, hajibu message. Yaani ni alikata hivi mawasiliano. Haya. Sasa yule binti akapigwa kidogo shock, lakini imeenda kama wiki 2 hivi akawa anapokea simu, we vipi, ulinipa wasiwasi? Akasema ah, nilisafiri afu nilikuwa busy sana, sijui nini. Yaani kweli mchumba wako anakuwa busy wakati mko kwenye maandalizi ya harusi. Hey, red flag. Yeye hata hakujua, alikuwa anaona tu kama ni kitu cha kawaida. Akajipa moyo, ah, alikuwa busy sijui nini na nini. Sasa stori za ndani ndani hizi tunazisikia hizi udaku udaku. Zimebaki wiki 2 siku ya send off yake. Mwanaume ndo kama kazima simu. Sio kwamba anapiga simu apokee, ya simu haipatikani. Hiyo dada akaona mbona kama ni hali ni tete. Wiki 2, wiki moja, jamaa amekata mawasiliano kabisa, mpaka zinafika bado siku 4 send off, kimya, mpaka inafika siku ya send off hakuna mtu anatokea. Iliisha hivyo. Piga simu kwa ndugu zake, wanasema sisi hatuelewi, hata hatuelewi alipo. Simu sisi tunampigia hazipatikani. Mpaka ikafika siku ya send off ikapita shwa. Ikabidi sasa sisi tuwe kwenye magrupu, waliotoa hela warudishiwe pesa zao, ambao bado hawajatoa ndio hivyo, grupu likavunjwa, grupu la send off. Siku ya send off ishapita, kwa grupu likavunjwa namna hiyo. Jamani, kuna nini? Mbona tupeani taarifa? Akasema ah, kuna mambo yametokea sijui ni nani, lakini story nje chini ya kapeti ndio zilikuwa hizo. Ikaishia hapo, na sio siku tu ya send off, mpaka ile tarehe ya ndoa. Maanake send off ilikuwa wiki hii, wiki ijayo ndoa. Kimya, hakuna simu, hakuna SMS, hakuna siku kuna taarifa ya ajali, kuna taarifa ya ugonjwa, hakuna taarifa yoyote. Nyie jamani, yule binti alichanganyikiwa. Naomba alikuwa anazimia tu mdada wa watu, na sisi tena umri wetu ukishafikaga ule pressure nje juu juu, ni alichanganyikiwa, ikabidi achukue likizo kazini, akapata mwezi mmoja hivi akatulia.
Akawa na ndugu wanampa moyo hivyo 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 hivyo. Basi jambo likawa limepita kama hivyo, maisha yakasonga mbele. Nyie kuwa desperate ni kitu kinatisha. Yaani wewe mdada, kama unanitazama hapa, kama haijawahi kukukuta hii hali, basi kuna siku itakukuta, lakini kuwa makini sana, kwa sababu ukiwa desperate unaweza kuwa unafanya maamuzi fulani, watu wakawa wanabaki tu wanakushangaa. Eh? Wewe unaona kitu cha kawaida, lakini watu wanakushangaa. Huyu unakuwa kama uko sawa, yaani kuwa desperate ni kama umechanganyikiwa. Mtu yoyote tu, hata mjinga mjinga tu anaweza akaja akasema nataka kukuoa. Ukahisi kwenye akili yako huyu ndo atakuwa mwenyewe, huyu ndo sahihi. Yaani unakuwa unachanganyikiwa, yaani mtu anakuja tu kwa saundi zake za kijinga, unaamini kabisa huyu ndo mwenyewe atanioa. Hiyo ndo story ya rafiki yangu aliyekuwa desperate na ndoa mpaka akajilipia mahali, sio mahali, posa, akalipa mahali, akashughulikia na issue ya nani, sherehe ya mahali, engagement, akajinunulia na pete, na bado jamaa akaingia mitini. Unajua bado kiliendelea nini? Haikuishia hapo. Huyu binti kwa akili zake, jamaa baada ya kutoweka hivyo, ameondoka kama miezi 5 sijui mingapi, alirudi tena akasema nisamee, nilikuwa kama nimechanganyikiwa, hata sielewi, sijui nililogwa nini na nini, mimi nakupenda. Alirudi tena, naomba tuendelee kuwa pamoja. Kwa hiyo wakaendelea kuwa na mahusiano. Binti akaona yeye nisichelewe, ngoja nizae tu. Kwa hiyo akamzalia tena, jamaa akaondoka, akaenda kaoa mwanamke mwingine, kaoa kwa harusi. So binti nao saizi ni single mother tu, anaendelea na maisha yake, ame move on, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo mimi naongea na wewe mdada ambaye unanitazama, Mungu anajua kile unachokitamani na anajua ukifika wakati tu utapata. Sasa nikisimulia ya kwangu ilivyokuwa. Endelea kutazama chaneli hii ya Abia Telatela na usisahau kusubscribe. Part 2 itakuwa ni story yangu mimi nilivyokuwa desperate na ndoa yaliyonikuta.